Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake wizarani kwa kuweza kuwa pamoja na sisi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba tunautumia mchezo wa mpira wa miguu kama sehemu ya kuhamasisha chachu ya uchumi, lakini pia kuleta amani na kuunganisha watu kwa pamoja.
Naam. Naam. Mm.
Niseme hivi kwa sababu sisi kama shirikisho, hasa kwa kipindi ambacho hiki ni zaidi ya miaka 5 toka nimeingia, sisi nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila msimu wa ligi unaoisha tunakusanya zile changamoto na fursa ambazo tumeziona, tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba ligi ya msimu unaokuja inakuwa ni ligi bora zaidi kuliko ligi inayokuja.
Naam. Naam.
Haya tumekuwa tunayafanya, na kwa maana ya kwamba ligi ya msimu ujao itakuwa ni bora zaidi ya ligi zote ambazo zimepita, kwa sababu ni ligi ambayo iko katika utaratibu huo wa kuzichukua zile changamoto ambazo tumekutana nazo msimu uliopita, lakini na fursa ambazo tumeziona zipo kwa ajili ya mpira wetu kuweza kuzitumia kuweza kuboresha.
Naam.
Lakini pia ligi ya msimu huu kama mnavyojua itakuwa ni msimu wa pili baada ya kupata uwekezaji mkubwa wa wenzetu wa Azam kwenye sehemu ya kuwa mdhamini wetu kwenye haki za matangazo ya television, lakini pia na ujio wa NBC kwenye ligi yetu pia umeongeza chachu hiyo. Yote haya tunawashukuru hao wadau ambao wamekuwa wanashirikiana na sisi na wamekubali kufanya kazi na sisi baada ya kuona kwamba kuna sehemu ambayo nao wanaweza kuitumia kuweza kuhitimisha malengo yao aidha ya kibiashara au ya kiuchumi.
Naam. Naam.
Ligi yetu mwaka huu usajili uliofanyika ni usajili mkubwa sana. Vilabu vyote vimekuwa, unaona, vinakuwa na michakato mikubwa tu ya usajili, vimesajili wachezaji wazuri naona kwamba watawasaidia.
Naam.
Lakini pia usajili huu katika sehemu mbili tofauti, kuna sehemu ya wachezaji ambao wanacheza ndani, lakini pia kuna sehemu ya technical bench.
Naam.
Hili ndio jambo jingine ambalo tumeliwekea msisitizo kwamba angalau technical bench nalo liwe lina watu ambao wamekizi vigezo, lakini ambao wamekizi zile nafasi zilizopo ili ligi yetu iweze kuwa bora zaidi.
Mm.
Ligi yetu kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri ni mojawapo ya ligi 4 ambazo zina hamasa kubwa Afrika. Na
Mm.
mimi niseme ligi yetu imekuwa pia ni sehemu, hasa tukilinganisha kwamba tunakuwa na dabi ambayo inazikutanisha timu mbili hizi ambazo wenzetu waliotuzunguka, wenzetu Afrika wanatamani wawe na hizi timu. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna vivutio vingi vya utalii, tuna maeneo ambayo duniani hayapo, lakini tuna jambo jingine tena, tunazo Simba na Yanga ambazo wenzetu hawana. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tumeamua kuhakikisha kwamba hivi vilabu vinapokuwa kwenye ligi yetu pamoja na vilabu vingine vicheze katika utaratibu wa kitaaluma zaidi wa kuweza kuhakikisha kwamba linavutia watu wengi zaidi, na matarajio yetu ni kwamba miaka inayokuja, kama ikiwezekana mwaka huu, inapofika siku tunacheza dabi ya Simba na Yanga, basi kuwe na watu wanakuja kama sehemu ya utalii kuja kuangalia mechi hiyo. Kitu kikubwa ni kuweka mazingira tu, lakini bahati nzuri katika kiwanja ambacho tunachezea ni kiwanja ambacho kinakidhi, ni viwanja mojawapo ya viwanja ambavyo vimeruhusiwa na CAF kutumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya Afrika. Kwa hiyo hilo halina tatizo. Changamoto inakuja baadhi ya vitu vingine vichache vichache vya kuweza kuvifanyia kazi ili watu wanapokuja kuangalia hata hiyo ligi yetu inakuwa inahusisha dabi wawe wanakuja wasipate bugza yoyote. Kwa hiyo mimi nategemea ligi yetu itakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya usajili. Ukiangalia usajili uliofanyika wa wachezaji, vilabu vingi vimetumia muda huo, ingawa tulikuwa na muda mchache sana kutokana na kalenda yetu ilitubana. Tulimaliza mchezo wetu wa FA na tukawa na muda mchache sana, na mwaka huu nikiri kabisa kwamba vilabu vyetu havikuweza kupata pre-season nzuri na havikuweza kupata mechi nyingi za majaribio, lakini sababu ni hali halisi ambayo imetokea, na ndio maana nasema msimu unaokuja tutahakikisha kwamba tunamaliza mapema, kwa sababu ratiba ziko vizuri na changamoto nyingine za magonjwa kama COVID zimeshadhibitiwa, kwa hiyo hazitakuwa na usumbufu, na bado tunazo ratiba zetu zinazoonyesha michezo ya timu zetu za taifa, lakini pia na mashindano mengine ambayo tumeona ni muhimu yawepo yaweze kama Mapinduzi, na pia kama tunavyoona kuna jana tumetoa taarifa kwamba ngao ya jamii itachezwa kwa utaratibu ambao ule utaratibu watu wanashangaa, labda kwa sababu bahati nzuri watu wanaangalia tu ligi ya Tanzania au ligi za Uingereza na Spain, wanaangalia tu ligi ya Kenya, waangalii msimu wa kufungua ligi unakuwaje. Sisi tumechukua mfumo kutoka Spain, na kawaida sisi kwenye ligi yetu tumechukua mifumo tofauti tofauti ambayo tunaona inaweza kuendana na mazingira yetu. Kwa hiyo tumeanzisha ngao ya jamii angalau itakuwa na timu nne, na hii tuliamua sisi kwenye kikao chetu cha tarehe 10 kule Arusha, ambapo ilikuwa mechi hazijachezwa za fainali. Maana kuna wengine wana mitazamo tofauti kwamba baada ya kuonekana sijui nini ndio tumeongeza. Hapana, tulishaamua na kwenye kanuni zetu kama tulivyoweka. Hilo la msimu ni msimu ambao uko utakuwa ni msimu bora, na mashabiki na wadau tunaomba waheshimu kanuni, wahakikishe kwamba sawa, tunajua kwamba mitandao ipo, kila mmoja ana uwezo wa kutoa maoni yake, lakini vizuri wakaheshimu kanuni na wakaheshimu taasisi, kwamba haya yote tunayofanya kitaaluma, hatukurupuki na tunayafanya kwa utaratibu. Sawa, inaweza kuwa kuna changamoto nyingine, hizi changamoto ni vizuri tukaziangalia wote kwa pamoja kwa upande chanya. Nadhani mnaona kuna bango letu hapo tumeandika play fair be positive, kwa sababu tunataka kwamba tunapokuwa tunacheza mchezo wetu kama ambavyo tunatakiwa na FIFA tucheze iwe fair play, lakini pia angalau tuwe na muono chanya ambao unasaidia. Hii ni ligi yetu, ni ligi yetu, sio ligi ya watu wengine, ni ya kwetu Tanzania. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe tunaiheshimu, tuwe tunaizungumzia vizuri, yale ambayo tunaona ya changamoto yawe yanawasilishwa katika utaratibu ambao ni mzuri.
Naam.
Mbele huko nitaeleza kuhusu jinsi gani tunavyofanya hizo kanuni ili sisi tuweze kuja kuilinda hii ligi yetu na tuweze kuipa heshima ligi yetu, kwa sababu ligi yetu kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, sasa hivi dunia nzima kwa maana ya Afrika wanataka kuja kucheza ligi yetu, na imekuwa pia ni kama gateway kwa wachezaji. Wanaona kwamba wakija kucheza Tanzania wataonekana vizuri zaidi, lakini pia wanapokuja wachezaji wa nje wanapoonekana, na wachezaji wetu wanapata nafasi ya kuweza kuonekana ili nao waweze kwenda nje. Swala la pili,
Mheshimiwa Rais, kabla hujaenda kwenye swala la pili, umegusia kidogo hapo kuhusu kuja kueleza kanuni baadaye, lakini kwa sababu umeliraise hapa kwa wakati tunazungumzia hoja ya kwanza, nadhani kuna swali moja ambalo naona nimekutana nalo sana mitandaoni wakati nafikiria wewe kama Mheshimiwa Rais tutazungumzia eneo gani zaidi. Sasa hili swala la kanuni limekaaje? Kwa sababu kuna ambao wanasema baadhi ya kanuni haziko valid, kuna ambao wanasema kanuni hazijasajiliwa, kuna malalamiko ya hapa na pale kuhusu hizo kanuni ambazo zinatumiwa na TFF katika masuala mbalimbali. Sasa hili wewe kama Mheshimiwa Rais unalizungumziaje?
Kwanza sisi kabla ya kawaida mashirikisho yote yanayohusu michezo yanasajiliwa kwa sheria ya Baraza la Michezo, na Baraza la Michezo ndio linasajili katiba zetu. Lakini kwa sisi kama shirikisho katiba yetu inakuwa na two way, inakuwa na upande mwingine tunapata maelekezo kutoka FIFA, lakini pia na mwingine tunachukua maelekezo kutoka Baraza la Michezo.
Naam.
Kwa hiyo tunapozisajili zile katiba zetu huwa zinataja kabisa na kamati zetu mbalimbali, lakini pia na sheria mbalimbali ambazo zitatumika kwenye kuendesha michezo hiyo. Kwa hiyo tunaposajili katiba zetu BMT na tunasajili na ikiwa inaeleza yale yote na ambayo tumechukua matakwa ya BMT kwa maana ya matakwa yanao kuwepo katika nchi yetu, lakini na yale matakwa ya FIFA. Kwa hiyo tunapokusanya pamoja na kukubaliana kwa pamoja, ikishasajiliwa na ikipigwa muhuri tunaitumia kutokana na hivyo. Sasa anayesema kwamba kanuni haziko kihalali, kanuni hizo ndo zinasema mwenye pointi nyingi awe bingwa. Sasa kama mtu anasema hizo kanuni haziko halali, ina maana ligi yetu ya msimu uliopita ilikuwa batili, kwa sababu hamna kanuni ya ligi ambayo imekwenda kusajiliwa, na zile kanuni huwa zinabadilishwa mara kwa mara kutokana na mazingira yanayokuwepo. Sisi hizi kanuni zinabadilishwa msimu baada ya msimu, na huu msimu wote tunapobadilisha kanuni huwa tunapokea maoni kutoka kwa wadau wetu mbalimbali, na bahati nzuri kila kabla ya ligi haijaanza tukishapokea haya yanajadiliwa katika ngazi tofauti, yanakuja. Lakini kuna kanuni nyingine ambazo ni kanuni ambazo zinahusu nidhamu na maadili. Hizi kanuni tumezikopi kutoka CAF, kutoka FIFA, zimekuja zinavyoeleza, na sisi tukazi adjust kidogo kutokana na mazingira yetu hapa, na baada ya kwamba hizo kanuni kuwa zimetengenezwa na zimeenda zinatumika kila mwaka, lakini ni kanuni ambazo ni za muda mrefu. Kwa mfano kanuni za maadili na kanuni za mashindano za nidhamu, hizi kanuni zimetengenezwa zaidi ya miaka 9 iliyopita. Zimetengenezwa zaidi ya miaka 9 iliyopita wakati wa kakaangu Tenga ndio rais, na zilikuja kubadilisha hali halisi ambayo ilikuwepo zamani. Ilikuwa mpira kidogo kulikuwa na vurugu, kwa hiyo ndio zimeenda hizo pamoja, na tumeona kama watu wamezoea, labda sasa hivi ndio maana kuna kidogo tafrani kidogo zinatokea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nadhani ni sehemu muhimu sana kuhakikisha kwamba hizi kanuni tunazisimamia na kuzitekeleza ili kuwarudisha watu katika ile misingi ambayo ipo. Na hizi kanuni ukiangalia hata adhabu zimetolewa ni zile zile za FIFA, lakini unakuta kule labda imewekwa dola labda 500,000, sisi huku tumeangalia tukapunguza kuweka, lakini unakuta kabisa na kuna Watanzania wenzetu ambao wamepewa adhabu hizo, wamepewa faini ya dola 500,000, euro au Swiss francs 500,000, ambazo ni hela nyingi sana, lakini sisi tulizipunguza kutokana na nani yetu iliyokuwepo. Kwa hiyo katiba yetu inaturuhusu kutengeneza hizo vitu ili ziweze kunani. Zamani kabla ya mabadiliko haya ilikuwa masuala yote ya kinidhamu na kimaadili yalikuwa yanashughulikiwa na BMT. Kwa hiyo ni sehemu kwamba BMT kama imepunguziwa tunafanya huku, na kuna michakato maalum ambayo ya kuapili kama jambo limetokea. Kuna kamati za rufaa zipo, lakini pia kuna vyombo mbalimbali ambavyo vimetajwa kwenye katiba. Labda rai yangu kubwa ni kwamba mtu yote ambaye ameona anapenda kujishughulisha na mpira wa miguu au mdau mbalimbali, ni vizuri akasoma katiba na akasoma hizo kanuni ili aweze kuelewa. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja anazungumza kwamba hizo kanuni hazikusajiliwa, hazikufanya nini, ina maana moja kwa moja hajui kwamba anafanya nini na kaingia sehemu ambayo hakuwa tayari kuingia.
Asante Mheshimiwa Rais. Kabla hujaenda kwenye eneo la pili, tumalizie na hili jingine dogo hapa ambalo lengo ni kusababisha, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna tuhuma mbalimbali wakati mwingine zinaelekezwa hadi kwako Mheshimiwa Rais, jambo ambalo sio la kawaida sana. Sasa kuna hili ambalo wanasema viongozi wengi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni mashabiki wa Simba na limekuwa likitumika vibaya sana kujaribu kuharibu hata mpira wetu wakati mwingine. Na wakati mwingine baadhi ya jezi zako, sasa sijajua kama ni kweli unakuwa umevaa jezi ya Simba au labda inakuwa ni imetengenezwa, sababu mitandao imekuwa sana na teknolojia imekuwa sana, lakini zinatumika kama dhihaka labda kwamba tuna rais ambaye ni shabiki wa moja ya timu ya mpira wa miguu Tanzania. Mheshimiwa Rais, ili tuwe na msingi mzuri katika haya ambayo tunayazungumza, nadhani ni vizuri sana kupitia mkutano huu ukatuambia hilo unalizungumziaje, la baadhi ya viongozi wengi wa TFF kuwa mashabiki wa Simba, lakini pia na wewe pia mwenyewe kuhusishwa zaidi na timu moja ya mpira Tanzania. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kwanza niseme kwamba huu ni mpira wa miguu tunaongoza.
Naam.
Mpira wa miguu unaongozwa na viongozi ambao wametoka kwenye mpira wa miguu, wana vilabu vyao na wamekuja kuhakikisha kwamba wanaongoza. Huwezi ukaongoza mpira wa miguu, au mimi mshabiki wa mpira wa miguu ambaye na klabu yangu niende kwenye boxing nikaamua kuwa kiongozi wa boxing. Kwa hiyo lazima mtu anayekuwepo kwenye uongozi wa mpira wa miguu lazima atakuwa na timu yake, ana mapenzi yake.
Naam, naam.
Kitu kikubwa kinachotakiwa, ndio maana tumeweka hizo kanuni za maadili, inatakiwa kiwango cha maadili kiwe ni cha juu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unatenda haki.
Naam.
Hiyo kusema wako wengi nani ni Simba, mimi sidhani kama liko hivyo, na ukija ukiangalia sijui, labda wengine naomba mfanye tathmini iliyoko, lakini mimi nikiri kwamba kabisa mimi wala sio mwanachama wa Simba, mimi ni mwanachama wa Coastal Union, nilikuwa kiongozi wa Coastal Union, na lile tukio la miaka mingi sana.
Naam.
Mimi wakati bado ni makamu, niliagizwa mimi na rais wangu Malinzi niende nikamwakilishe kwenye siku ya Simba Day.
Naam.
Nimefika siku ya Simba Day, nimevaa fulana yangu ya blue sijui nyeusi, wakanipa jezi. Mimi nimetumwa pale kwenda kuwakilisha taasisi, wamenipa jezi, nimevaa, nimeshuka chini kule ile tukio la watu.
Huwezi kuliharibu na kukataa jezi. Jezi kuvaa na moyo wa mtu. Kuna wengine hawavai jezi lakini mioni kwao wanafanya mambo ya ajabu. Na uongozi ambao ulikuwepo, mkifanya analysis mtaona level ya professionalism katika kipindi changu imekuwa ni kubwa sana, na mbali wanazungumza na propaganda zinafanyika, ni vitu ambavyo sio vya msingi, na ndio maana tukasema tuchukue vitu vya msingi, be positive, tuchukue vile vitu ambavyo vinatija, tusichukue vitu ambavyo ni vidogo ambavyo wala havina maana yoyote.
Naam.
Mimi siwezi kutoa maelekezo kwa timu yoyote, hata timu yangu ya Coastal Union inaonewa saa nyingine, naona nachukua ni ya kibinadamu, na kasirika, narudi nyumbani, sizungumzi lolote. Ni mpira unaochezwa una emotion za kibinadamu na mtu mwingine anakuwepo hapo. Na nizungumze wazi tu, hata ukinikuta mimi naangalia mechi nacheza Simba na Yanga utanikuta nimetulia sana. Isipokuwa bahati mbaya siku ikiwa nacheza Coast ndio maana sende, utakuta nimesimama na siwezi nimesimama nimeshangilia, lakini sijasimama kumwambia refa apendelee afanye nini, kwa sababu kitu ninachokipenda.
Naam.
Hata Infantino atakapokuja pale uwanjani, atakapoangalia kuna timu moja ataitaka siku ile iweze kufanya vizuri, itakuwa imemvutia. Ndio hali halisi ya kibinadamu. Kwa hiyo hayo mimi nadhani mtu anayeyachukulia niseme tu kafilisika, hana jambo la kufanya, ni vitu vingine. Katika kipindi cha Karia, je, Karia akafanya yapi? Kavaa timu ya taifa ikicheza pale, navaa timu yangu ya taifa, hata kama atakuwepo kiongozi, nacheza mimi na Kenya, mimi ni rais wa CECAFA. Kwa hiyo watasema huyu Mtanzania au nini. Kwa hiyo lazima tunatoka kwenye mpira.
Naam.
Hilo jambo sema kweli, mimi ambaye analizungumza huwa ile thamani yake huwa anaishusha sana atakapolifanyia hilo jambo.
Naam.
Na mambo mengine ambayo unayakuta kabisa unaangalia, je, ni nani aliyozungumza? Kwa hiyo unaangalia ni level ya namna gani, lakini akizungumza mtu ambaye nilimheshimu, utakuta sio nimeanza kumshusha thamani yake.
Na, okay, sawa. Asante Mheshimiwa Rais, naomba uendelee na eneo la pili katika zile mtiririko wa mada yetu ili tuweze kwenda kwa mzungumzaji mwingine. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Hili jingine la kuweza kwamba msimu huu kuhakikisha weledi kiutendaji.
Naam.
Sisi msimu yote tunahakikisha weledi kwenye kiutendaji. Kwanza tumewapa nguvu sana bodi ya ligi kuweza kusimamia ligi kuu hii. Kwa hiyo sisi ni mara chache sana tunahusika kwenye kanuni, na labda tuwe tunaulizwa ndio tunaweza kutoa ushauri, lakini kusema kweli sisi toka tumeingia uongozi wa Karia na wasaidizi wangu ambao niko nao, tunakwenda kwa weledi mkubwa zaidi, na kila msimu tunakwenda zaidi, tunakuwa weledi zaidi. Sisi tumewachia bodi ya ligi, ingawa kuna maneno yanazungumzwa kwamba natakiwa ligi iwe independent. Independent as far football inachezwa Tanzania. Sisi ndio tumekasimiwa mamlaka na wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kusimamia mpira. Hakuwezi kuwe na vyombo viwili vya kusimamia mpira. Sisi tumewapa wasimamie ligi, lakini mpira tutausimamia sisi kama TFF.
Naam.
Lakini yote hayo ukiangalia mabadiliko makubwa yamefanyika. Sasa hivi tunakwenda kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho kwenye viwanja. Naishukuru serikali, Mheshimiwa Waziri keshazungumza, baadhi ya viwanja vitarekebishwa, lakini pia kabla havijaanza kurekebishwa, angalau tunataka viwe katika mazingira mazuri, kwa sababu tunaamini kwamba bila miundombinu mizuri itakuwa ligi sio bora.
Naam.
Lakini pia kama viwanja haviko katika hali nzuri, maisha ya mchezaji mpira labda ilitakiwa lifespan ya kucheza mpira wake iwe miaka 20, anaweza akapata injury kutokana na viwanja kutokuwa vizuri, akapata majeraha ambayo yakasababisha akacheza kwa miaka 7 badala ya 20. Kwa hiyo ndio maana nataka kurekebisha miundombinu ya viwanja, ndio maana utakuta tunafungia viwanja hivyo kuhakikisha kwamba, lakini je, viwanja hivi pia vinampa thamani gani ambaye anaonyesha matangazo yake ya television? Anataka apate matangazo, kwa hiyo zile picha atakiwa ziwe nzuri, ziwe katika utaratibu mzuri na vitu vingine vyote vinavyohusiana na mchezo. Kwa mfano, mnaona Afrika nzima sasa hivi nchi ambazo zina viwanja vinavyochezea mashindano nchini mwao ni Morocco, Afrika Kusini, Egypt, Benini, Tanzania.
Naam.
Wengine wote wamefungiwa, wanacheza sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo serikali imetusaidia, imetupa heshima kwa kiwanja chetu cha Mkapa, lakini tuna uwezo kabisa sisi wa kuboresha viwanja vyetu. Sisi tuna mikoa 26 ya Tanzania bara, lakini katika hiyo mikoa ni mikoa mitano tu ambayo bado haina viwanja, ni Manyara, Songwe, Katavi, Simiyu, Njombe. Geita tayari wanajenga.
ingawa kiko katika marekebisho. Lakini vingine vyote vina viwanja vilijengwa toka enzi ya Mwalimu Nyerere vikawepo. Kitu kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vinarudi katika hali nzuri, viwanja vinaboreshwa viweze kutumika na viweze kukidhi vile viwango vilivyowekwa na CAF ili na sisi tuweze kuwa katika standard hiyo. Kwa hiyo ni mojawapo jambo ambalo tunasema professionalism ndio hiyo. Lakini pia kama unakuta waamuzi tunawafanyia semina, waamuzi wetu ingawa unakuta sehemu kubwa wanalaumiwa, lakini waamuzi wetu sisi kama shirikisho kwa tathmini yetu kila msimu unaokuja waamuzi wanafanya vizuri zaidi. Lakini pia na match commissioner tumepunguza idadi yao, walikuwa 240, mwaka huu waliokuja kufanyiwa semina ni 135, ambao tunaenda katika utaratibu ambao kuhakikisha kwamba michezo yote inasimamiwa. Lakini tumeongeza nafasi ya general coordinator, kuna referee assessor ambao wote wanasaidia kuhakikisha kwamba tunapata zile information ili kuweza kuboresha, sio msimu unaokuja tu, lakini katikati hata ya ligi hii mechi zinazokuja, baada ya kupata hizo ripoti zinaboreshwa zaidi kuwepo katika. Kwa hiyo suala la professionalism na liko maamuzi, kamati, kuna kamati ile ya uendeshaji ambayo tumeipa jina la saa 72. Kwa nini tumeipa saa 72? Kwamba matukio yanayotokea yaweze kujadiliwa na atolewe maamuzi ndani ya saa 72. Kwa hiyo ikapewa majina ya saa 72, na ile kamati haingiliwi na safari, hata wajumbe wenyewe wala siwajui wako vipi. Mimi na wasaidizi wangu, kwa maana makamu wangu na mmoja tu ndo ambaye anakuwa yuko kule, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya ligi, anashirikiana na watu wake, lakini yote haya maamuzi yanakwenda kufuatana na kanuni, na zile kanuni zipo zimeeleza wazi kikifanyika hiki, kikifanyika hivi. Na pia kuna maamuzi mengine yanafanyika kwenye kamati ile ya uendeshaji ambayo pia watu wanashindwa kuyatofautisha na masuala ya maadili na masuala ya kinidhamu.
Naam. Naam.
Inapoamuliwa kule wao wanamaliza, lakini wakiona kwamba limekuwa zito, wakisema liende kwenye nidhamu au liende kwenye maadili, ndio linashughulikiwa, wao ndio wanaoshtaki sasa. Kwa hiyo professionalism kwa maana ya weledi uko vizuri kabisa, na kila siku tunaendelea kuboresha. Duniani sheria zilitengenezwa na sheria zinabadilika, zinaboreshwa kutokana na matukio yanayotokea ambayo unakuta hayajakuwa covered kwenye kanuni au sheria, kwa hiyo ndio unabadilisha. Kwa hiyo kila siku kanuni zitaendelea kubadilishwa, sheria zitaendelea kubadilishwa ili kila kitu kinachokuja kiwe bora zaidi ya kile kilichopita.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba kwa kifupi sana umalizie swali la mwisho ili tuende kwa mzungumzaji mwingine, then tutarudi tena kwako hapo baadaye. Karibu.
Sisi kama shirikisho ndio tunasimamia mpira Tanzania. Mpira huu tumepewa mamlaka na wanachama wetu ambao ni wanachama wa TFF, lakini pia tumepewa mamlaka hayo na FIFA, tumepewa mamlaka hayo na CAF katika utaratibu wake wote. Na hizi kanuni ni maelekezo ambayo yako huko, tumeyapokea siku nyingi na tumetengeneza kanuni kutokana na mazingira yetu, na hizi kanuni tunazirekebisha mara kwa mara kutokana na hali halisi inayotokea. Na sisi tuna nafasi ya kuboresha kanuni hizi kutokana na matukio yanayotokea au mabadiliko yanayotokea, aidha ya teknolojia au ya jambo lolote, kwa sababu tutakapokuwa tumepata VAR tunaweka na maana itabidi tukae kwenye kanuni tu provide VAR ambayo hatuja provide sasa hivi. Lakini kama inatokea sijui mpira umewekwa chombo cha kupiga alamu ikicross kwenye ile, itakapokuja sisi tutaweka hiyo kwenye kanuni na vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo lakini mabadiliko ya hizo kanuni, kuna nyingine tunawasiliana na FIFA, nyingine tunawasiliana na serikali, nyingine tunawasiliana na wadau wetu, inategemea ni aina gani ya marekebisho yanafanyika. Kwa hiyo imekuwa ni participatory kwenye utekelezaji wake, lakini pia saa nyingine hatudharau pia na hata na mitandao ya jamii, kuna wengine wanazungumza, bahati nzuri wanazungumza mambo ya msingi kabisa, kwa hiyo hatuwezi kuwajibu tu, lakini tunayachukua, unakuta tunakwenda tunarekebisha. Tunashukuru kwamba kipindi hiki kuna mitandao hii ya kijamii inasaidia, ingawa saa nyingine nayo pia inaweza ikalipua vitu ambavyo wala sio vya msingi, lakini ndio hali halisi iliyoko duniani.
Naam.
Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tutarejea kwako. Bado kuna maswali nimeangalia kwenye chat room hapa Zoom. Naona kuna moja ambalo nitakuacha nalo wakati mwingine, wakati wa pili wako wa kuzungumza utakapofika nadhani utalizungumza vizuri. Kuna mfuatiliaji mmoja anasema malalamiko mengi kwa sasa ni juu ya uendeshaji wa ligi katika hali ya upendeleo.
na kadhalika, kwa maana ya Simba na timu za jamii yake kupendelewa dhidi ya Yanga. Yanga, jambo la pili, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili anasema Yanga ina kesi za miaka mingi na TFF, miaka mingi TFF na vyombo vyake, na hakuna hatua walizochukua. Mheshimiwa Rais, haya unaweza ukaendelea pia kuyapitia kwenye chat room, yako maswali mengi ambayo kidogo yameelekezwa kwako, hivyo kama utaweza kuyajibu hapo kwenye chat room, lakini ningependa zaidi wakati wa pili utakapofika unaweza kuwa umeshatuandalia majibu ili tuweze kusikiliza kwa ujumla. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa TFF, lakini kabla sijaenda kwa mzungumzaji mwingine,